Naam, kwingineko wahudumu wa afya wametishia kugoma kuanzia Jumatano ijayo kufuatia kucheleweshwa kwa mishahara yao. Katika taarifa, wahudumu hao walitaja kaunti 12 ambazo hazijalipa maafisa wa afya kwa takriban miezi 3.
Kwenye taarifa, wahudumu wa afya kupitia vyama vyao wametishia kugoma tarehe 19 mwezi huu. Ilani hiyo ya mgomo inataja kaunti 12 zikiwemo Kisumu, Mombasa, Nyamira, Kisii, Murang'a, Nyeri, Laikipia, Bomet, Nyandarua, Embu, Vihiga na Taita Taveta kwa kutolipwa mishahara yao kwa miezi iliyopita na kutowasilisha michango yao kwa taasisi husika. Wahudumu hao wametoa wito kwa serikali kuingia kati kabla ya mgomo huo, wakisema wanakabiliwa na misukosuko ya kifedha na wengine hawawezi kukidhi mahitaji yao ya kila siku. Na katika kaunti ya Kisii, chama cha matabibu hapa nchini kimeondoa matabibu katika hospitali ya kaunti ndogo ya Nduru baada ya wananchi kuwashambulia matabibu hao wakati wa shughuli ya kukadiria vifaa vya matibabu. Kwenye kikao na wanahabari mjini Kisii, mwenyekiti wa chama hicho tawi la Kisii Lazarus Oboge alishtumu kitendo hicho na kutoa wito kwa maafisa kufanya uchunguzi na kuwaadhibu waliohusika kabla ya matabibu kurejea kazini.
We have advised our members to stay far away from that facility. The facility will not be having our members who are going to be intimidated by the political class and the community that does not appreciate the services that we are giving.
The political intolerance that is being shown currently, it is pathetic. To an extent, people or politicians are monitoring our healthcare workers. They are planting their stooges there to monitor our people how they work. Some want to arrest people.
Opicho Chemtai, Dira ya Magwiji.